Lazima vipi?
Poa brother, mambo vipi?
Fresh. Asante sana kwa kutualika kwanza.
Alhamdulillah, Mungu awabariki sana brother. Nashukuru sana.
Ulianzia kwenye idea ya HarmoNight, mbele ukaongezea Carnival.
Carnival. Yeah.
Imekuwaje hii idea? Ulipata wapi kwa mara ya kwanza kabisa?
Carnival ni kind of show ambayo naweza nikasema haijawahi kufanyika hapa nyumbani kwa bahati mbaya. Lakini unajua nako bana, ukipata visafari safari kidogo vinasaidia. Lakini pia ukiwa na nia pia inatengeneza njia. So nisha kuhudhuria carnival tofauti tofauti, moja ilikuwa ni Marekani, moja ilikuwa ni London. So nikaona kind of, afu nikaangalia na vitu wanavyovifanya wao wanavifanya kwa kizungu, lakini sisi kwetu huku tunazo hivyo vitu tunavyo. So ni kuvi convert tu, kwa sababu wao wanakuwaga na ngoma, wanakuwaga na ngoma za asili yao, wanavaa yale mabawa nini. Unaona kabisa sisi tuna ngoma zetu za asili huku, so we can do it. Umeona, unakuwa na muziki yako, unakuwa na DJ wanapiga live, which is kuna ma DJ wakali sana hapa Tanzania, kina DJ Tasi, kina DJ Omi Crazy, sio kina DJ Diomi, sio kina DJ Senorita, DJ Mami na ma DJ wengi, kina Muta, kina nani. So we can do it. Akina DJ 7, we can do it. Umeona? So vyakula unakuwa na vyakula vyao wanaviuza, sisi tuna vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavikila kila siku. Kuna mama ntilie hapo wengi tu mtaani, we can do it. Na sehemu hizo sehemu tunazo. Kwa mfano umeona pale kutoka Taifa huko kuna Baba Rami, kwa Baba Rami pale katikati, we can do carnival. Na ndio maana tunaenda kuifanya pale Uhuru Stadium tarehe 28 mwezi wa 11 panapo majaliwa, inshallah tuseme amen.
Amen. Una experience ya show nyingi sana nje ya Bongo Tanzania, lakini pia tunafahamu show yako kubwa ya HarmoNight mara nyingi huwa unaifanya na tumezoea na kwa kubwa sana. Kwenye HarmoNight ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani ambacho kwenye HarmoNight Carnival sasa hivi utakiongeza?
Utakiona tarehe 28 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Fine. Umejiandaje pia manake tunajua kuna wasanii ambao wako nje ya Bongo Tanzania umeahidi watakuja hasa ambao wapo kwenye Afro East. Na kitu gani ambacho kitakuwa special kwa Harmonize kutengeneza legacy yake kwa sababu wewe unawaleta Tanzania, hawataki kutufunika Tanzania?
Kiukweli mimi nataka tukuona kaka zangu na dada zangu wengi wasanii wa hapa Tanzania. Yaani itakuwa ni East meet West. Kwa sababu sio Tanzania tu, kutakuwa na wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. So tutaifanya niwe ni East meet West. HarmoNight Carnival. So mimi naamini sisi tuna talent sana. Tuna talent sana East Africa, tuna talent sana, tuna uwezo, lakini pia kuna uhuru mkubwa kwamba muziki tunaimba Kiswahili na asilimia kubwa watakao pale wengi, 70% ni watu ambao wanazungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine. So kuna moja ama nyingine hawezi kutufunika, japokuwa atatupa challenge, sababu unajua kipya kinyemi, kitu kipya ni kipya tu, lakini tunaamini hawezi kutufunika. So it's going to be crazy, it's going to be fun, na kiingilio kitakuwa ni reasonable ambacho kila mtu ataweza kuingia kushuhudia kwa siku hizo tatu. Mwanzo kwa unajiuliza kwamba inakuwaje msanii anafanya, kuna mtu kauliza pale katika siku hizo tatu zote wewe utakuwepo? Nikupe tu mfano, kuna watu kama unajua tusikalili. Mimi na nyimbo 52 ambazo ni hits, kila nyimbo mtu anaijua 52. Yaani nikikutajia kila wimbo unaujua. Kwa hiyo zile nyimbo kila mtu anatamani kuona mimi nikiperform. Ukisema perform zote kwa mara moja ina maana ni masaa 4. Ushaelewa, alafu kuna list ya wasanii wengine. Lakini mimi nishaendaga, naonaga kwa mfano alivyo watu akina Drake, akina Quavo, akina Chris Brown anaweza katangaza tour yake. Let's say kwa mfano Houston bana nitafanya tarehe 20 Ijumaa. Alafu zile tiketi za Ijumaa zikaisha. Akatangaza Jumamosi, tiketi za Jumamosi pia zikaisha. Akatangaza Jumapili, tiketi pia zikaisha. So anafanya 3 days au 4 days non-stop venue moja na watu wanajaa. So we can do it. Yani tunaweza kwa sababu it's your time to shine. Yani huu ndio wakati wetu sisi kushine na kufanya vitu ambavyo wenzetu bado hawajavifanya. So tuna platform, lakini pia tuna serikali ambayo inatusimamia na kutuendeleza Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wasanii pia kutuonyesha mianya na vitu kama hivyo. So we can do it, we can do it. Na uchumi wetu umepanda, tumefika uchumi wakati, we can do it. Na tutaweka kiingilio ambacho reasonable, kila mtu ataweza kufanya nini, ku afford kulipa hizo siku tatu zote, kwa sababu kutakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila siku itakuwa na theme tofauti tofauti. Swala kwamba mimi nitakuwepo siku zote, tutaliweka wazi ni lini na nitakuwepo itakuwaje na theme itakuwaje, lakini I wish na naamini I can do it, kuwepo siku zote tatu na kuwa na performance, different performance na nyimbo tofauti, kwa sababu kwa siku nikiperform nyimbo 20 ni lisali moja na nusu. Kwa hiyo nikiperform nyimbo 20
La mwisho kuhusiana na Dodoma, nimeangalia list ya wasanii ambao umewalika pale, naona like kama kuna repetition ya artists, yani hatuchukui wasanii wanajirudia. Tumefanya nyingi lakini wasanii wanajirudia wale wale, yeah.
Sayona Twist Jipoze concert ni vitu vitu tofauti kidogo ambacho organization yake haipo chini yetu sisi. Hii ni kampuni Sayona ambayo inafanya. So mimi ni kama balozi, brand ambassador na kwa pale kuperform. Na wakihitaji msanii yote kutoka Konde Gang basi milango inakuwa iko wazi kama hivyo umeona wamemhitaji Ibraah na kutoka hapa Konde Gang, lakini swala wasanii wengine wao wenyewe ndio wana organize kwamba watu wanataka huyu na huyu na huyu. Kwa tuwezi kuambia bwana mwekeni huyu, hapana. Lakini hii HarmoNight Carnival ni event yetu sisi. So We go bring everybody, all my friends and my family, just to make it this happen. One love.
Kwa time yako.
Na kama nilivyoomba Watanzania wenzangu tumsupport, kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi jua kuwa itakuwaje, lakini natamani sana kwa sababu ujue bro, msanii yoyote kutoka nje, sababu mimi sijawahi kusimama jukwaa lolote kubwa na sijawahi kuperform na msanii yoyote wa sehemu tofauti, kwa sababu usitegemee kwamba akitoka let's say Davido Nigeria akaja kuperform Tanzania, watu wa Nigeria watakuwa hawaangalii, wataangalia na pia watamuona Ibraah. Kwa hiyo inakuwa muziki wetu unakuwa zaidi.
Na competition ya game ni kubwa of course, na tunaona katika Konde Gang bado wamekuongezea mzigo mwingine.
Yeah.
What I mean is like Skills tunamuona hivyo ndani ya Konde Gang this time around.
Yeah.
Kwa upande wako, ujio wa Skills kwako ni furaha kwa sababu unakuwa ushiriki mpya na mtu mwingine. Huwa umeichukuliaje hii Skills kuwa katika gang ya Konde Gang?
Ni kitu kikubwa kwa sababu management inaangalia mbali zaidi kukuza lebo, kukuza pia mziki wetu. Sasa leo nitakuwa nikifanya mziki, Skezi anaposti, inakuwa ni kitu kizuri. Hata kama asipoposti lakini anajulikana kwamba lebo yao ni kubwa, ina wasanii wengi na wasanii ambao huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. So nipongeze sana management kwa kufanya kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa.
Ibraah, tunakuwa baadhi ya mashabiki tunaona huwa sometimes Harmonize akipost kitu au akiwa na jambo huwa sometimes anashambuliwa, lakini kushambuliwa kwa Harmonize sometimes pia kunamhusisha Ibraah.
Yeah. Yeah.
Huwa inakukata vipi au huwa inaichukuliaje ile hali?
Mimi najisikia vibaya kwa sababu huwezi kumtukana Harmonize mimi nikafurahia, kwa sababu ukimdamage Harmonize, Harmonize ni mtu ambaye ananipa mimi mawazo kila kukicha. Ananiambia bwana, ndugu yangu fanya hichi, hichi bana kibaya, achana na sababu yeye yuko kwenye muziki kitambo, amefanya vitu vingi na anajua vitu vingi. So ukimdamage yeye, sawa unamdamage na mimi, kwa sababu yeye ndo anatakiwa mimi anivute, anionyeshe ndugu yangu njia hii hapa. Kwa hiyo unapomstress, ni hivyo.
Ambapo kwenye njia hii hapa, ndugu yangu, njia hii hapa, kuna siku moja nakumbuka Harmonize aliwahi kupost picha ya Jacqueline na akakwambia ndugu yangu, akaandika ndugu yangu fursa hii, umeona fursa hii, na wewe kwenye comment ukacheka ile sasa hatukuelewa ile imekaa vipi na kitu kama hizo tu.
Yeah. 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 Ni utani bana, ni utani. So sometimes brother zangu inabidi ni enjoy naye. So ni utani tu kama utani, lakini haiwezi kuwa eti mimi nitoke na Jacqueline kweli. Yule ni mama yangu na ananisupport. So namshukuru sana kwa sababu support yake ni kubwa kwangu. Yeah, hivyo.
Na bado Ibraah hajaamua kukaa rasmi katika mahusiano mpenzi.
Yeah, bado sina mahusiano. Nikishakuwa na mahusiano mtaweka wazi na watajua.
Okay, Ibraah, tarehe 8 au 7 7, yes, una show Dodoma. Ni kipi labda tukitegemee kwako kikubwa zaidi ambacho hatujakiona huko nyuma?
Kikubwa ni kwamba Ibraah hajawahi kusimama katika stage kubwa kama hiyo inaenda kufanyika hapa, sababu naenda kuperform na kaka zangu Harmonize, Country Boy na wasanii wengi baba kina Mon Central Zone. So ni kitu kikubwa. Ni stage ambayo itakuwa kubwa kwa upande wangu na nimejiandaa kwenda kufanya kitu kizuri zaidi kwa sababu ni mara ya kwanza na share na mashabiki zangu kwa wingi zaidi. So nahitaji kushare nao vizuri ili ni enjoy zaidi, nione kama mziki wangu je kweli umeenda mtaani au najidanganya tu niko ofisini. Sababu sisi tuko ofisini tu tunatengeneza mziki muda wote, tuko ndani tu, tukitoka hapa tupo kwenye gari tunaenda sehemu tunarudi. So ni wakati wa kwenda kushare na mashabiki zangu, kujua mziki wangu umehit vipi, mziki wangu unafanya vipi vizuri mtaani, je mashabiki wanahitaji nini zaidi. Yeah.
Okay, imekuwaje labda ukaenda kuperform kwenye hii show ya Sayona wakawa ndo wana kama kusponsor?
Mimi ni msanii, mimi nasubiri show niende nikafanye. Show imepatikana, meneja wangu Joshua Mpanga ananiambia bwana mdogo wangu kuna show. Nikashangilia kwa sababu sijawahi fanya.
Ni sababu ya Harmonize maybe?
Hapana. Kwa sababu wasanii sio kama anachagua Harmonize, wao kule wenyewe wanapendekeza bwana tunamhitaji msanii fulani na fulani na fulani, so tukienda kufanya show tunahitaji hawa, yeah.
Okay, kumekuwa labda na tabia ya wasanii like you tumezoea wanaenda Kigoma, Mbeya, Mtwara, sijui wapi huko. Lakini kuna baadhi ya mikoa ambayo hamfiki. Sababu labda ni nini, especially labda Singida huko wapi? Nini inakuwa shida?
Kwa mimi ni bado, kwa sababu mimi si ndo mkoa wangu wa kwanza naenda kwanza hapo. Kwa baadaye ukiona sifiki katika hiyo mikoa utaniuliza hivyo.
Ibraah, tutegemee nini kwa mashabiki zako ambao labda wewe ni mara ya kwanza unashiriki katika tamasha kubwa kama ile la Carnival?
Yeah.
Tutegemee kitu gani kikubwa ambacho utakifanya tofauti huko nyuma na tamasha hili?
Kikubwa ni kwamba ile tamasha ni kubwa, naenda kuperform kwenye tamasha kubwa. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu aniongezee upeo zaidi, nifanye vitu vikubwa zaidi ili nizidi kuwaridhisha mashabiki zangu. Yeah, wa enjoy muziki mzuri kutoka kwa Ibraah.
Okay.
Yeah.
So story ambazo zinasemekana kwenye mitandao, unahusishwa katika competition na wasanii wengine ambao wapo katika lebo nyingine.
Yeah.
Hii kwa upande wako wewe ukisikia au ukiona post hiyo Instagram unaipokeaje?
Yeah. Mimi najisikia vizuri kwa sababu kufananishwa sio kitu kibaya bro. Kufananishwa sio kitu kibaya, na let's say naweza nikajisikia vibaya kwa sababu sijui ninayefananisha naye anajisikia vipi, ila mimi kwa upande wangu najisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa.
Na sometimes wanakushindanisha na kaka zako ambao wamekutangulia, so ukifananishwa na mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game, anafanya vitu vikubwa, ana mashabiki zake, so ujione kabisa wewe, yeah, unastahili kweli.
Okay?
Yeah.
Kitu ambacho wengi hawajakizungumzia sana, mimi tena tofauti kabisa na Carnival.
Yeah.
Umehusishwa kuwa karibu na yule Hamisi GSS, like nyinyi kama ndugu, kitu kama hicho. Sasa sijui ni kweli, labda wewe utaweka wazi leo.
Ndugu upo kwa sababu rafiki yako ni ndugu yako bro. Na Hamisi ni ndugu yangu ambaye nimeishi naye ghetto moja, tumefanya vitu vingi. Yeah, ni ndugu yangu.
Okay.
Yes.
So kwa sasa hivi alipo Hamisi na wewe ulipo, mtu ambaye umefanya ulikuwa naye katika hustling zako za muziki nyuma, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wewe binafsi unamuonaje na unahisi labda yeye atasogea lini, kwa sababu labda au unafikiria labda anakuja kumsaidia huko mbele?
Kwa kweli siwezi nikasema atasogea kesho kwa sababu mimi sijui mipango ya Mwenyezi Mungu, na anayepanga mtu asogee sehemu ni Mwenyezi Mungu pekee. So tumuombe tu Mwenyezi Mungu sababu si wote ni vijana wa Kitanzania na tunatafuta riziki. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amfungulie njia kijana mwenzangu, asogee naye afike, hata akifika sababu hatuwezi kufanana. Anaweza akanizidi au anaweza akawa chini yangu, so ili mradi tupate riziki na vizazi vyetu, maana familia zetu za kimaskini nazo, ili wafurahi kidogo.
Okay, sawa, tulikuona umepata fursa ya kuimba mbele ya Rais John Pombe Magufuli.
Yeah.
Sawa, tuambie experience kwa sababu tumezoea kuona mtu anaimba labda mbele ya mashabiki vijana na vitu kama hivyo.
Sasa.
Kuimba mbele ya viongozi kwa upande wako wewe ilikuwa rahisi na Harmonize ndo alipata fursa ya kukutambulisha. Kwa upande wako ilikuwa rahisi au kulikuwa kuna kijasho kidogo?
Naweza nikasema ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu kuperform mbele ya rais sio sana kuperform mbele ya shabiki yako tu mwingine. Utambue pale kuna mkuu wa nchi. Yaani ukisema rais ni nchi. So kwa ni kitu kikubwa. Ilikuwa ni kitu kikubwa na ilikuwa ni surprise kwangu kwa sababu mimi nilifanya nyimbo kwa kumpongeza mheshimiwa kwa sababu alivyofanya vinaonekana. Yeah, so sikutegemea kama nitaenda kuperform pale, ila bro akaniombea nafasi na nikapata nafasi nikafanya. So nimepata matokeo mengi, watu wanasema nyimbo ni nzuri, nyimbo ni kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kuna story nyingi sana watu wanazungumza kuhusiana na ugomvi wa Alikiba, Mondi na Harmonize. Wewe ulikuwepo Dodoma, sio? Na uliona walikaa kwenye meza moja. Kwanza kwa upande wako wewe, labda kuna kitu gani ambacho uliweza kujifunza kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana na mashabiki wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hilo swala. Kwa upande wako wewe as Ibraah na msanii mpya wa Harmonize, kuna chochote cha kusema kuhusiana na hiko kitu?
Yeah. Mimi sijajua kama kuna ugomvi. Mimi nachojua wote ni wasanii wa Kitanzania, wote wanafanya muziki wa Tanzania ili ukue zaidi. Sasa hiyo ya ugomvi na kusikia wewe. Yeah. Ila nimeona wasanii wa Tanzania wakubwa wako kwa pamoja, wana love, so ni kitu kikubwa.
Unajisikiaje kuona katika Carnival utaperform katika hii show, I mean, na wasanii wenzako ambao ni upcoming ambapo katika lebo nyingine mbalimbali?
Najisikia vizuri kwa sababu nitakutana na watu wengi tofauti na nadhani itakuwa kama show ya pili sijui Dar es Salaam, so hivyo na nitafurahia sana kwa sababu ni kitu kikubwa bro.
Okay.
Yeah.
Umepokelewa vizuri sana katika Instagram yako na imeweza kuenda viral, watu wamekufollow sana tofauti na upcoming wengine ambao labda walitokea. Hii wewe unaipokeaje?
Ni kitu kikubwa, ni kushukuru tu mashabiki kwa sababu wananisupport tangia nimeanza. Naelewa, waelewe kwamba bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna muziki wa Ibraah. So kikubwa waongeze support yao, nawapenda sana ya.
Sisi tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana bro.